Mimi si mind hizo pigo.
Hebu tulia kwanza. Tulia kwanza.
Baba mimi bana mama. Mimi naolewa basi. Yaani mimi tu sipendi rohoni na
Hakuna, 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 hakuna. Tunda likishawiva lazima liliwe. We ni tunda, lazima uliwe.
kubali basi tu. Yaani nakubali kwa sababu wewe hapa nyumbani unaishi bila bi mkubwa. Yaani bi mkubwa angekuwepo mimi nisingetaka kwa. Ila fresh.
Eh?
Fresh.
Umekubali? Mambo si hayo Mariamu. Utabadilika. Kidogo unabadilika.
Sawa bana. Ah. Fresh.
Haya, asante, nimekubali. Pamoja umejibu fresh, nimekubali.
Bwana Sheme, ile kazi yako mimi nimeifanya na nimeifanya vema kabisa.
Naam. Ndio.
Na yule mzee bwana alichosema tu, je, ndoa lini? Kwa hiyo mimi nikashindwa kumjibu, nikafikiria, nikasema kwanza tuje kukaa kisha tupange siku ya ndoa ndo nimpelekee hizi taarifa.
Shemeji, hiyo ni taarifa njema sana. Hapa at least leo Alhamisi. Fanye Jumapili.
Sio mbaya kwa sababu tutakuwa tumekwenda na muda. Usicheleweshe sana hili swala. Unajua swala la heri katika masuala ambayo Mwenyezi Mungu amesema muyafanye kwa haraka iwezekanavyo ni masuala makuu matatu. Cha kwanza, mtu anapotaka kusilimu hupaswi kumchelewesha, haraka iwezekanavyo atakao msilimishe, maana akigaili ule mzigo wa dhambi unaubeba wewe. La pili, mtu anapotaka kuoa au kuolewa akikubaliana na hilo, ukizidi kulichelewesha, yule mtu anapofanya zinaa, ujue dhambi zinarudi. Na swala la tatu ni swala la mtu akifa. Mtu akifa hupaswi kumwacha hata masaa mawili. Hapo sasa sijajua kwa tunamwaisha, labda anaweza. Kwa hiyo kwa Jumapili na leo ni siku na siku tatu nne, sio mbaya sana. Mimi nitapeleka taarifa, nitawaelekeza, basi tulimalize hili swala ili liendelee na mambo mengine.
Basi sawa shemeji, hilo jambo zuri, na mimi sasa hivi kuanzia sasa nitaanza kufanya mipango yangu ya kumwandalia mandhari ya sehemu ya kukaa nini, alafu mengine baadaye yatakwenda vizuri na mimi shemeji.
Na mimi nikupongeze kwa kuongeza mke wa pili, maana mimi nina mmoja dada yako pale, ndio hivyo tunaenda.
Wewe shemeji baki huko huko. Mimi acha niongeze.
Maana na mimi inabidi sasa nifanye utaratibu sasa wa kuongeza sasa.
Wewe shemeji baki hapo hapo kwenye mmoja. Acha sisi tusonge mbele kwanza.
Sasa wewe unataka usogee mbele, mimi nibaki hapo kwenye mmoja.
Wewe shemeji ushalizika bwana, damu kutosheleza.
Oya mdosi. Maria. Wewe mtoto Shomari.
Wewe nini mwanangu, wapi kelele mwanangu? Mbona utapiga hizo mzee baba?
Nitolee simu yangu hapa kinoma. Ah, kichwa chote kinawaka. Ulikuwa unapiga shoni.
Karibu.
Msingii mwanangu, sikia yule dingi nyumbani anazingua. Yaani anazingua, anazingua mpaka yani si kitu gani. Eti anataka mimi niolewe mwanangu. Mimi nipo kama kolo. Unacheka cheka nini? Mimi nakuchana. Dingi anataka niolewe. Kuja kunitafuta.
Wewe mwanangu si wa kike, si uolewe tu mwanangu au?
Mimi nakuja kuolewa mwanangu, tutakuja kutafutana.
Alafu dingi yako akutafutia maisha unajua. Umenielewa? Wewe kama vipi olewa, afu wewe mzuri.
Leo mwanangu ni watu watakokota vijola kule mwanangu, eti kisa tu mimi naolewa. Sio poa.
Ila fresh unajua kuolewa ni kawaida tu mzee baba. Unaelewa? Wewe tii sheria na amri ya baba yako. Afu mambo mengine yote yanaenda.
Unalipitisha naye mwanangu kabisa. Nguo hizo piga ni yule baba yule mwanangu.
Wewe unajua wewe mzuri.
Mimi naolewa. Nakwambia kabisa mimi naolewa na wewe oa.
Hamna tatizo.
Mume wangu, tunafichana siku hizi.
Labda nikwambie kitu. Ni kuhusu huyu wifi yako,
Wifi yangu, nina mawifi wawili kumbuka. Wifi yupi huyo?
mke mdogo wa Abdalla.
Bi Mariam.
Huwezi amini mke wangu, nimemshuhudia kwa macho yangu mawili akiwa anaingia baa amelewa. Sikuamini kabisa macho yangu kwa kweli.
Siwezi kukubaliana na wewe. Mariamu anavyojiheshimu, anavyojistiri, hapana, utakuwa umekosea, utakuwa umemfananisha.
Katika maisha yangu sijawahi kudanganya, na nikikumbuka nimedanganya mara moja tu nikiwa mdogo. Ni yeye kabisa Mariam. Mimi sijawahi kuwa na ugomvi naye, sijawahi kumchukia, hajawahi kunikosea. Ni mwanamke mzuri sana. Hata mimi nilipomuona nilishtuka. Kwa hali aliyokuwa naye Mariam jana, laiti kama ndiyo ningekuona wewe, ningekufa hapo hapo.
Mariam katuvua nguo. Katuvua nguo Mariam. Tena mwezi mtukufu.
Sasa basi na wewe sio unatoka hapa mguu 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 kwa Abdalla unaenda kumfikishia haya mambo. Haya mambo sio madogo. Yaani haya mambo sio madogo mke wangu. Huwezi kujua ukimfikishia hili atalipokeaje. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kwanza ufanye uchunguzi na wewe. Hebu mchunguze chunguze kidogo, umchunguze chunguze, ukipata jibu la kutosha tujue tunafanyaje. Masuala ya ndoa ni magumu sana. Kwa mfano mimi mtu akija kuniambia mke wangu sijui kamkuta wapi, akifika tu namtia mapanga hapo hapo.
Kweli akili yangu. Yaani umenichanganya.
Basi kikubwa mimi nikuage, naomba kaniletee viatu vyangu nitoke, ila usikose kwenda nyumbani kwake.
Tena mume wangu.
Jaribu kulifanyia mazoezi hili, sio swala dogo. Sawa?
Sawa, ngoja nikuletee viatu mume wangu.
Hodi.
Salamu alaikum jirani.
Waalaikum salaam.
Vipi hali?
Ukijua hali yangu itakusaidia nini? Wewe sema kilichokuleta.
Nilikuwa napita nikielekea hapo sokoni. Nikasema si mbaya nipitie hapa nimuulize mume wetu, sio nimemkuta.
Mume wetu bwanako. So kwa nini mimi nikashia bwana na wewe? Labda kwa mfano nikuulize. Mimi nashia bwana dunga embe kama wewe. Halafu mimi nahisi wewe kama hujui sheria za ndoa eh? Mimi mbona sikufatifati kwako? Eh? Mbona sikufatifati huko huko? Yaani sikusumbui dada, una enjoy na ndoa yako. Kwa nini mimi mtoto wa mwenzio unaweka roho juu?
Bwana gani mme? Haya, mchukue niko naye mgongoni, mchukue.
Bi Mariam.
Bi Mariam huyo kuio. Nenda huko mtolee wandawazimu wako. Kama umeleta uchawi wako baba hapa. Huo uchawi wako ulioleta hapa bibi umegoma. Huko.
Ina maana mimi nimekosea kuja kumfuata mume wangu au kumuulizia mume wetu kweli?
Halafu mimi naona wewe kama sheria za ndoa usijui eh? Labda, si ndio? Hivi mimi naweza nikashia bwana na wewe? Mtu unapua kako atoa tembo. Miguu imekaa beberu, sikuelewi kama mpima mashamba si mpima mashamba, umekaa jini si jini, gumio si gumio, shetani si shetani, naweza nikashia bwana na wewe? Jifunze kumpa bwanako vitu adimu, sio asubuhi asubuhi nyumba za watu bibi eh.
Bi Mariam, samahani. Ina maana mimi kuja kumuulizia mume wetu imekuwa ugomvi?
Yaani sasa kwa taarifa yako kama ulikuwa hujui, mimi ndo Msumari. Mariamu Msumari, yaani uliza mji mzima watakupa details zangu. Upo nyonyo? Upo? Mariam nini?
Inatosha.
Inatosha kitu gani bibi wewe? Mimi ndio Msumari. Umle bwana bibi wewe, ndio maana nikaola mke wa pili. Ha! Halo, hebu. Kinyago cha mpapule nyo. Na miguu yake kama mpima mashamba imekaa hivi. Tetema si tetema ka tembo. Nyo, kope kafagi. Pisha huko. Mchawi, wewe umelogwa wewe. Nyo, asubuhi asubuhi na siachiki. Ha! Pole. Puzi puzi. Puzi mwenzie akamuulizie huko yule na yule bwana yule. Bwana amekaa kama futuru.
Kulikoni?
Wifi, mimi nimechoka. Wifi, mimi nimechoka. Acha tu niende nyumbani kwetu. Japokuwa kudai talaka ni dhambi, lakini acha tu mimi niende nyumbani.
Wifi, mswalie Mtume wifi yangu, mswalie Mtume. Mswalie Mtume wifi yangu, nyamaza. Nyamaza. Hebu shusha pumzi, alafu uniambie tatizo ni nini?
Wifi, ina maana mimi kwenda kumuulizia mume wangu ni dhambi? Eh? Kwani mimi nimeenda kumuulizia Abdalla? Nimekosea? Eh?
Wifi yangu, nyamaza, mswalie Mtume, mswalie Mtume wifi yangu.
Sawa.
Wewe ni mtoto wa Kiislamu.
Sawa bibi, sawa. Lakini mimi mtoto mdogo kama yule hawezi kunitukana. Ananidhalilisha mimi mbele za watu kwa sababu ya kumuulizia mume wangu. Sawa, mimi naenda nyumbani, naenda kumsubiria Abdalla. Akirudi mimi nataka talaka yangu, nirudi nyumbani kwetu. Nimechoka hivi. Inatosha.
Dada bwana, mimi nimekuita hapa na kikubwa nilichokuitia, nimesikia ugomvi wenu na mke mwenzio, lakini nimefikiria nikaona hata shemeji yangu, nimeona nikuite wewe kwanza, kwa sababu wewe ndio mkubwa pale ndani. Uniambie tatizo haswa nini? Tatizo haswa nini mpaka inafikia wakati mnarumbana wewe na mdogo wako?
Sijawahi kujibishana naye wala kugombana naye, na siwazi wala sifikiri.
Lakini kingine, hebu niambie, ni kwa nini uliamua kumruhusu shemeji awe mke mwingine? Maana unaonekana huna amani kabisa ndani ya moyo wako. Pia hata nuru ya sura yako kwa sasa imebadilika kabisa. Tatizo kikubwa ni nini?
Nitakwambia kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzie. Ila nina tatizo ambalo linanisumbua. Mara nyingi mume wangu anapenda sana kupata haki yake, na ni haki yake pia, lakini huwa anapata maumivu makali sana. Ila huwa anajitahidi tu ili mradi nisimkwaze. Na ndio maana hata aliponiambia kuwa anataka kuoa mke wa pili, sikubishana naye. Niliamua kukubali ili mradi tu niepukane na yeye.
Hili swala limeanza wakati mko ndani ya ndoa au lilikuwepo muda mwingi?
Linalo muda mrefu sana. Sema nilikuwa nashindwa kumwambia.
Tatizo kikubwa, watu wengi mara nyingi inawatokea hali kama hiyo.
Na mara nyingi inakuwaga ni majini mahaba, na yanapelekea inafikia wakati kuharibu mwelekeo wa ndoa zao, na wengine inafikia wakati kuachika kabisa, na wengine inafikia wakati kama ilivyofikia kwako wewe kumsababisha mmeo kuoa mke mwingine. Labda nikushauri jambo cha msingi ni kutafuta mashehe wanaweza kukusomea dua ili kuweza kuwatoa hawa watu, hawa wadudu. Na pia kaa chini na mumeo, mshirikishe hili kwa undani zaidi ili aweze kuelewa, aweze kusaidia kwenye hili. Hakukuwa na sababu ya yeye kuongeza mke mwingine zaidi ya kutatua tatizo lililonalo kwa. Kama atashindwa au utashindwa au atashindwa kukusikiliza, embu mshirikishe mdogo wake. Huwaga anamsikiliza sana, labda atakusaidia mawazo. Nami pia nitakaa naye chini kuzungumza juu ya hili. Mimi ni hayo tu ambayo nimekutia, na cha mwisho muombe Mungu akuepushie hii dhambi.
Yaani mzee wangu nimeshindwa kuelewa nini nifanye juu ya wale wanawake niliokuwa nao. Maana tokea niongeze mke wa pili, najiona kama nimejiongezea mzigo mzito katika changu. Sijui nifanye kitu gani. Nimeona nije kwako mzee wangu, wewe ni mzee wa busara, mwenye hekima zake, utanipa faida katika hili. Maana mimi nishachoka akili yangu kusema ukweli. Sijui nifanye nini. Yaani ukienda kufujo, ukienda kufujo. Sielewi hasa nifanye kitu gani. Yaani nafsi yangu inavyonituma, bora wote nifute, kila mmoja nimpeleke kwao, alafu nikae peke yangu katika nyumba.
Bwana Abdallah, punguza jaziba. Naomba shuka kabisa, punguza jaziba. Wewe umekuja kwangu?
Ndio.
Punguza jaziba. Mimi nitachokifanya kitu kimoja.